Mimi nawaambieni, nimekuwa mwenyekiti wa chama hiki baada ya mwenyekiti wetu kuyumbishwa na mapepo ya CCM na ya Chauma akaondoka. Juzi Mnyika alikuwa ananiambia tunakuweka wewe hapa ucheze namba 6 kwa sababu ni katikati ya nchi. Nikamwambia mimi nitakuwa nagonga pasi upande wa 11 kule kusini, nagonga wakati mwingine chini, nina uhakika na kwenda kukusambaratishia CCM mkoa huu. Na ni kwa nini ninaamini hicho? Nimeshawagonga mikutano miwili, wanasema nilichukua pesa benki nikachangia tone tone. Nashukuruni sana kwa kile tulichokifanya juzi kwenye mkutano ule pale mjini. Nyinyi watu wa Mapinduzi, sitaki kuwafundisha siasa ya kukomaa na Chadema. Tunajua mlikomaa 2000 mkapigwa na mabomu, mnakomalia kula zenu. Lakini hamkukomea hapo, mlicheza na washikaji zangu polisi mpaka walirudisha gari nyuma. Nyinyi ni makamanda kweli kweli. Kwa hiyo nyinyi ni wajanja, hatutakiwi kurudi nyuma. Kwanza ninawashangaa. Unajua, niwaambieni jambo moja. Mimi kipindi nakuwa kule kijijini kwetu Usukumani, kulikuwa na afisa kilimo alikuwa ni Mgogo. Mimi ndo nilienda kujua kwamba sukari huwa inawekwa kwenye uji. Kwa hiyo mimi huwa najua Wagogo nyinyi watani zangu ni wajanja. Ninawashangaa leo. Ninawashangaa. Yaani haiwezekani wewe leo hii eti kuna fara mmoja sijui mwenyekiti wa mtaa ananyanyasa wasikaji eti anaenda kuwasema kule polisi yudo mafunye imetulia. Haiwezekani, lazima mshikamane. Mimi naombeni niwaambie, wakati mwingine hawa CCM wanawasingizia tu polisi. Hawa jamani wepesi ka karatasi, mkikomaa nao siku mbili hawarudi tena. Waambieni hivi CCM leo kokote aliko, wewe mjomba, wewe unajifanya mwenyekiti wa mtaa huu kwa kula za wizi, kwa uongozi wa kulazimisha, ninakwambia kia Mungu, mwisho wako umekamilika. Chama kimefunguliwa, tutapita na wewe kakimbunga. Aache mchezo huu, akomee kipindi chama kilikuwa kimefungiwa, si ndio? Akileta mzaa, mwambieni mwenyekiti, badilika. Hawa Chadema ni habari nyingine. Huyu ni nyoka aliyekatwa mkia, amerudi sawa sawa, atakuwa yuko moto wa hatari kweli kweli. Hatuwezi watu wetu wakanyanyaswa. Na mimi ninasema endeleeni kujiunga na Chadema, endeleeni kuonyesha maajabu, tembeeni kifua mbele, chama kimerudi. Hiki ndio chama tawala kwenye nchi hii. Peoples, peoples. Mimi niwaambie watu wa Mapinduzi, leo ninawatazameni hapa wote nyinyi, sijaona hata mtu mmoja ambaye amevaa t-shirt ya CCM, ambayo wakati mwingine huwa mnarushiwa, ukipata kubwa inakuwa kama imefika kwenye magoti, unajiuliza hivi ni kanzu au ni t-shirt? Peoples. Yaani ukikuta babangu ana kitambi changu kapewa inaombana, kitovu kinaonekana, akisema CCM hoye, na yeye shauri yake atazunguka nayo. Hatuwezi kukubaliana na hao watu, kwa sababu mimi niwaambieni, CCM wana sera ile ile. Sasa hivi hapa wamewaacha, si ndio? Ukifika uchaguzi watakuja kwa kina mama, watagawia vilemba, watawagawia kanga, watawagawia pamoja na matisheti yao, alafu chini huku mmevaa ndala za rangi mbili. Yaani maisha yametupiga, umechagua kuwa na njano na kijani, unashindwa njano na kijani, unashindwa kujua sasa ni nyekundu na njano. Tunashindwa kujua huyu jamani ni mshabiki wa Simba au wa Yanga. Ni kwa sababu yebo yebo umegeuza, si ndio? Sasa wakisha tugawia, yani tunakuwa yale makofia yao na matisheti kama vile wametupumbaza. Yaani wanatugawia, wakisha tugawia, wakimaliza wanaanzisha kale ka mwimbo ka Komba, Watanzania nanyi. Basi kwa sababu umepewa t-shirt na kofia, akili imeganda, unaanza kuitikia Watanzania twapenda za haki ya Mungu. Unapendeza kwa t-shirt ambayo haijakutosha. Peoples. Sasa ndugu zangu, nasikia na nyinyi Wagogo mlivyo wapole na hao matisheti ambao mjapima saizi, eti mnaitikia Watanzania twapendeza. Sasa ule wimbo unakuwa hauna ubaguzi. Utasikia wanaanza sasa, wananchi wote, wakina mama wote na vijana wote, tieni tieni kula za ndio, si ndio? Basi Wagogo, kwa sababu mmepewa matisheti, mnawahi asubuhi, mnaenda kutia kula, zinajaa, zikishajaa yanarudi hatua moja, wimbo unabadilika.
Sasa nasikia wingo unabagua. Mavunde twende, Malecela twende, tutaonana na wananchi baada ya miaka 5. Ala la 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 la. Sehemu hii hatukubaliani na hizo. Si ndio? Wangapi wanasema wameuramba tuendi huko tena? Piga piga kelele watusikia hawa jamaa.
Ni shida, ni shida.
Peoples. Mimi leo nilipenda kutoa hii lashalasha kidogo. Na mimi niwaambieni nyinyi watu wa mapinduzi, yani mimi nilikuwa sitaki kabisa kusema polisi kuhusu nyinyi. Unajua, niwaambieni ukweli. Wakati mwingine hao polisi mimi huwa nawaombea watugonge virungu sana. Unajua kwa nini wanataka tugonge virungu? Hawa jamaa si wana timu tawala. Na uhakika hii nchi tukitawala Chadema tutawatuma kwa staili hiyo ya utiifu kutuletea manyang'ao wetu tuwaweke ndani. Mimi nawaambia wakati mwingine polisi watutii virungu ili kwamba tuzubaishe, wakati mwingine watutia ujanja tupate hasira kwa sababu naomba niseme, unajua hawa polisi wakati mwingine nyinyi mnaona kama wanatupiga sio wanafanya nini? Hawa sikaji wamepigika, tunakutana nao kwa mangi, tunakopa mchele, tunakopa sukari. Kwa mnaweza mkaa mnaona wanataka sisi tuwe wajanja.
Tungetoa mtiti Dodoma hapa polisi wasingeweza. Hawa walikuwa na magari yasiyopungua magari 25 mpaka 30. Mtiti wa watu 2000 5000 wangeweza wapi? Wangeweza wapi? Mimi niwaambieni Wagogo, niseme nisiseme? Hata Biblia na dini tunazoziona kuna watu walikufa ndio tukazikuta sisi tukafaidika nazo. Ni lazima tukomae kukomboa nchi yetu. Hata ambaye hataki ni bora mwanangu nikagongwa na polisi nikafa kishujaa kuliko kufa kwa malaria na pamoja na typhoid. Naomba niseme hii issue ya mwenyekiti, mimi naomba niwaambie sisi mtiti tutakao kwenda kuuwasha kumtoa Lissu, haki ya nani? Hawa jamaa hatutaweka mtiti wa maandamano kumtoa Lissu peke yake, ni mtiti wa kumtoa Lissu na kumpeleka Ikulu. Hatuna utani kwenye hili, watakimbia nchi tu, na tunajisuka kikomando kwa kweli. Hii Chadema ni ya level nyingine, na ndio maana wanashindwa kuelewa zabibu iko wapi na tende iko wapi na zambarau iko wapi.
Usimsala jamani, sala jamani.
Diwani, mapinduzi tulishajikomboa muda mrefu. Ukituona tumenyamaza ukatuibia kura, sisi sio mafala, tutakuwekea mtiti haujawahi kuona. Peoples.